Simame, sifa zake zivume, wanawake na washike kusifu jina lake, kila mume.
Unasikiliza Radio Mshindi 104.0 FM, nyumbani kwa washindi. Kurunzi la Mshindi.
Kenyans need to appreciate that it's important to have the discipline that these men and women have. It's important to protect your nation.
Nobody is above the law. None of us is above the law. You cannot intimidate the police.
We do not concentrate on the running because some of the runners are sent home to get the money from the parents, of which we do not cover the syllabus in the right time. We want to thank our government for the capitation, although sometimes it comes very late.
Vijana waachwe, manake kwenye katiba wanaruhusiwa kuzungumza, si ni kweli? Na hata pia vijana, mimi kama mama nawaomba, yale maneno mnazungumza kwa mtandao chujeni, ya maneno mengine yanaweza kuwaletea mitihani.
Kurunzi la Mshindi na Geoffrey Mwimi.
Dakika 3 zimekatika baada ya saa 10 alasiri saa za majira ya Afrika Mashariki. Msikilizaji, ikiwa ni Jumanne ya tarehe 23 Septemba mwaka wa 2025. Ujambo na karibu kwenye taarifa zetu za Kurunzi la Radio Mshindi ya saa 10, na kabla ya kuzamia ndani ni tahariri yake. Rais William Ruto ameunga mkono kwa Palestina kuwa taifa huru, ikijiunga na mataifa mengine ya Afrika kuunga mkono hatua hii kufuatia kuendelea kwa vita kati ya Palestina na Israeli katika ukanda wa Gaza. Wadau wa sekta ya uvuvi katika kaunti ya Kilifi wameandamana kulalamikia sheria mpya ya uvuvi wanazodai kuwa zinawakandamiza. Polisi mjini Nyeri wanazuilia mwanaume mmoja anayeaminika kuhusishwa na biashara ya ununuzi wa uuzaji wa simu za wizi. Kimataifa, nchi za Afrika ICC. Na michezoni, mshambuliaji wa zamani ni wa Manchester United ambaye ni Julian Alvarez anafikiria kuondoka Atletico Madrid msimu ujao, huko Liverpool na Barcelona zikiwa na nia ya kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa ni Mwargentina. Na msikilizaji, hujambo tena na karibu ni kutaarifu. Wadau wa sekta ya uvuvi katika kaunti ya Kwale ya Kilifi radhi wameandamana kulalamikia sheria mpya ya uvuvi wanazodai kuwa zinawakandamiza. Waandamanaji hao waliojumuisha wachuuzi wa samaki na uvuvi wanadai kuwa wameendesha kunyanyaswa wakati wanapokuwa katika biashara zao, wakiongozwa na katibu wa fuo za bahari mjini Malindi, akitoa wito kwa serikali kuhusisha kikamilifu wakati wa uundaji wa sheria za uvuvi ni kuhakikisha kwamba sheria hizo zinaangazia maslahi yao ipasavyo.
Masuala ya kusema nyavu za mkano hazifai, meli kule zinatumia, hata sisi tutatumia.
Tutakuwa tunapinga zile sheria mpya ambazo zimetengenezwa kwamba wavuvi wetu watoke baharini kwa sababu mitego yao ambao wanatumia ni mitego ya haramu. Sisi tumekataa kwamba mitego yetu si ya haramu, mitego yetu ni ya halali.
Sote tumetegemea bahari, single mothers, wavuvi nao kuna mpaka vijana sahihi wamesoma mpaka wamefika form 4 na hakuna kazi. Wafanye kazi gani? Wakaibe? Sasa ikiwa mtatuwekea sheria hii, ni shamba ya Mwenyezi Mungu, si shamba ya binadamu yoyote. Hii ni shamba ya Mwenyezi Mungu.
Aidha, mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Mbaya akizungumza na wavuvi hao baada ya kupokea malalamishi yao ameahidi kuwa sheria hizo zitafanyiwa marekebisho.
Vile mmenipatia, nitapatia mawakili wangu kwa ofisini na my legal team kule Nairobi wapitie zile amendments, wazitengeneze kama amendments, alafu nitaziweka katika ile report, alafu nitawatumia zile amendments ili mjue ile vitu mnataka, hata mimi ninataka.
Na polisi mjini Nyeri wanamzuilia mwanamume mmoja anayeaminika kuhusishwa na biashara ya ununuzi na uuzaji wa simu za wizi. Mshukiwa huyo alikamatwa kufuatia operesheni ya asasi tofauti za usalama juma lililopita, akinaswa na simu ni zaidi ya 600. Kamanda wa polisi huko Nyeri ni Nyakati Hadri Bogo aliongoza zoezi la utambuzi wa simu kwa wale wanaodai simu zao kuibwa. Aidha, anawarai wakazi kuwa makini wanapotumia simu mitaani na kupiga ripoti ya yeyote wanayeshuku kuhusika na biashara hiyo.
55, 655 mobile phones ambazo tunaamini ya kwamba ni zile zimekuwa zikiibiwa, sio hapa Nyeri peke yake, lakini hata nje ya Nyeri, alafu zinaletwa kwa huyo mshukiwa mmoja ambaye tumeshika. Wito wangu ni kwamba watu wawe waangalifu pia wakati wanaongea kwa simu na pia wakiibiwa simu wawe wanaripoti hapa kwetu kwa polisi, na pia kesi zikienda kotini, ningeuliza kwamba wawache justice iendelee mpaka mwisho bila kwenda ku withdraw cases.
Unasikiliza Kurunzi la Mshindi.
Na msikilizaji, Rais William Ruto ameunga mkono kwa Wapalestina ama kwa Palestina kuwa taifa huru, ikijiunga na mataifa mengine ya Afrika kuunga mkono hatua hii kufuatia kuendelea kwa vita kati ya Palestina na Israeli katika ukanda wa Gaza. Akizungumza pembezoni la Baraza Kuu la Umoja wa Kimataifa unaendelea mjini New York, Marekani, Rais Ruto amesema anaunga mkono azimio la kutaka Palestina na Israeli kuishi kwa amani, akidai tangu miaka 80 ametambua utaifa wa Palestina. Haya yanajiri huku mataifa 52 na kati ya mataifa 58 ya Afrika ikiunga mkono azimio hilo.
Unasikiliza Kurunzi la Mshindi.
Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imeanza rasmi uchunguzi kuhusiana na madai ya uajiri wa madaktari 500 katika kaunti ya Siaya. Kulingana na mkurugenzi wa tume hiyo ukanda wa magharibi Abraham Kemboi, serikali ya kaunti ilitangaza nafasi 100 za ajira katika sekta ya afya mwaka wa 2023, ila bodi ya umma ya kaunti hiyo ilitoa barua zaidi ya 500. Kemboi alisema kuwa hulka hiyo imeripotiwa katika sehemu mbalimbali ambapo baadhi ya maafisa wa kaunti wanakula mlungula na kutoa barua za ajira kinyume na sheria. Seneta wa Siaya ni Oburu Odinga pia alikuwa ametoa onyo kuhusu uajiri huo, akiapa kuwasilisha suala hilo katika bunge la Seneti ili kupiga msasa utenda kazi wa serikali ya kaunti ya Siaya.
Those affected Kenyans to support the commission, come forward with those employment letters, and we should be having a head count in the course of this week. We will be calling upon all those employees, 500 of them, so that we pick from them all the documents and subject them to scientific verification to get to know who was the originator of those employment letters. The commission will take appropriate action. Those ones who engineered this scam will be sanctioned, and we hope in the end the amount of pain that they have caused to our brothers, our sisters, they will face commensurate consequences.
Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amelaumu serikali kuu kwa kile anasema ni kuzorotesha sekta ya elimu. Akizungumza katika wadi ya Kalama, Mwangangi ameituhumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kuelekeza rasilimali kwa radhi zilizokusudiwa elimu kwenda kwenye masuala ya kisiasa. Aidha, ameonya kuwa ucheleweshaji wa mgao wa fedha umeathiri shule nyingi, huku baadhi ya taasisi zikilazimika kufunga mapema.
Must value and invest in education. And equally, I will continue pressing our national government. Please, there is no way this country is going to have meaningful transformation development-wise unless we put our resources right at the center of the education. Hii capitation lazima iachiliwe ndio walimu wetu waweze kusimamia mashule zetu na watoto wetu waweze kuendelea kuwa shuleni.
Na ni katika kaunti ya Kwale, wana mazingira na wavuvi wamependekeza kupigwa marufuku kwa utumizi wa plastiki ikiwemo mifuko ya chupa ili kupunguza uchafu wa mazingira sana maeneo ya baharini huko Msambweni. Vivian Mtoro na kina cha taarifa hii.
Kaunti ya Kwale, wana mazingira na wavuvi wamependekeza kupigwa marufuku kwa utumizi wa plastiki ikiwemo mifuko na chupa ili kupunguza uchafu wa mazingira haswa sana maeneo ya baharini.
Actually Kenya yafaa iban plastic kabisa kabisa, including chupa za plastic. Wacha watu wabebe chupa ambao hazichafui mazingira.
Akizungumza wakati wa shughuli wa usafi ufukweni wa bahari eneo la Msambweni, wadau hao wamesema kuwa taka za plastiki zinazoishia baharini zimekuwa changamoto kubwa kwa viumbe kama kasa na hivyo kuna haja ya kuweka sheria madhubuti ili kukabiliana na tatizo hilo.
Na kwa upande wa samaki sasa, ndio hapo tunahitaji beach iwe safi kusudi samaki wasidhurike.
Pia wametaka wakaazi kuelimishwa kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira na kuhamasisha vijana kutumia taka za plastiki kama fursa ya kujiajiri.
Na sababu kuu ambayo inaendelea saizi ni tunafaa ku each other as youths kuhusiana na mambo na recycling, kuhusiana na mambo na turning waste into cash.
Nikiripoti Kurunzi la Radio Mshindi kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Vivian Mtoro.
Na msikilizaji, tukiachana taarifa hiyo ya Vivian Mtoro kutoka Kwale, na taarifa nyingine kwamba kifo cha damu akitaka ushahidi unaonyesha kuwa marehemu alijitoa uhai. Elisa Mtinda na kina chake cha taarifa.
Huko Mombasa, sintofahamu imeibuka kufuatia kifo cha mwanamume aliyetambuliwa kama Warui ndani ya kituo cha polisi cha Central.
There are very many unanswered questions. Up to this point in time, we are seeking those answers.
Polisi wanadai kuwa Warui alikimbia kutoka Nairobi baada ya kudaiwa kuiba shilingi 100,000 kutoka kwa mwajiri wake. Wanasema kamera za CCTV zilimnasa baadaye akivunja tena ofisi hiyo baada ya kuondoka na funguo. Kwenye kituo cha Central, maafisa wanasema aliomba kutumia msala akiwa chini ya ulinzi wa polisi, lakini baadaye alipanda ukuta na kuruka, hali iliyosababisha kifo chake. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanaendelea kuandama serikali,
demanding that the police release the footage so that Kenyans can know what truly transpired that led to the loss of life of Simon Warui.
Mamlaka ya uangalizi wa polisi IPOA imethibitisha imeanzisha uchunguzi baada ya kushiriki upasuaji wa maiti katika hospitali ya Makadara. Nikiripotia Radio Mshindi, naitwa Lisa Mutinda.
Unasikiliza Kurunzi la Mshindi.
Habari za kimataifa.
Nchi za Afrika Magharibi zinazoongozwa na jeshi la Burkina Faso, Mali na Niger zimetangaza kujiondoa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Mataifa hayo yamejiondoa ICC na kuitaka ama kuita mahakama hiyo yenye makao makuu nchini The Hague kulazi kama chombo cha ukandamizaji wa ukoloni mamboleo mikononi mwa mabeberu. Viongozi wa kijeshi wa nchi hizo tatu waliounda muungano wa jeshi za Sahel AES wamesema mahakama hiyo imejidhihirisha kuwa haina uwezo wa kushughulikia uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa mauaji ya kibari. Nchi hizo pia zimesema zinataka kuanzisha taratibu za asili za kuimarisha amani na haki. Dhamira ya mahakama hiyo iliyoanzishwa mwaka wa 2002 ni kuwashtaki watuhumiwa wa uhalifu mkubwa zaidi kama vile uhalifu wa kivita, wakati ambapo nchi zinakosa nia au uwezo wa kufanya hivyo zenyewe.
Unasikiliza Kurunzi la Mshindi.
Nice touch. Good play there by Savinho. What a goal by Calafiori! 1-1.
Michezoni ni kwamba mshambuliaji wa zamani wa Manchester City Julian Alvarez anafikiria kuondoka Atletico Madrid msimu ujao, huku Liverpool na Barcelona zikiwa na nia ya kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa mwa Argentina. Wasiwasi wa West Ham kuhusu mahitaji ya kifedha ya Nuno Espirito Santo unaweza kutoa mwanya kwa Slaven Bilic kuchukua nafasi ya Graham Potter ambaye anang'ang'ania kibarua chake baada ya mwanzo mbaya wa The Hammers msimu huu. Msikilizaji, hapo ndipo napiga kama taarifa zetu za Kurunzi awamu hii ya saa 10 alasiri. Ni dakika 18 zimekatika msikilizaji. Kwa sasa sina la ziada bila shaka. Wakati wote kuanzia sasa ni George Kayesi utakuwa unaungana naye mpangoni Mshindi Drive.
Dakika ni 19 saa 11 ni muktasari wa Kurunzi msikilizaji. Lakini kabla ya tamko la siku na kuacha na kule ambayo unasema pambana leo ufaulu. Manake kwa bahati mbaya wakati utafeli maadui wako watasema tulishasema, ni kinukuu, pambana leo ufaulu. Na kwa bahati mbaya wakati, kwa sababu mambo hufanyika, kwa mfano ufeli, maadui wako watasema ni kinukuu, tulishasema. Tafakari hayo. Mimi ni Geoffrey Mwimi Jesus, kwa heri kwa sasa.
Tamko la siku.
Na certificate yangu nilipewa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Ya pili, nasikia ukisema ate Ruto atarudi. Ruto ni mimi alitoka. Alinitoka mimi. Hakuna mama alifanya siasa kushinda Mama Githaiga. Mpaka Wanado wakaniambia watanipeleka na wako hapa. Ya pili, Ruto, mimi nikienda Sugoi, nilienda Sugoi miezi 2, wasiniuliza maswali. Mimi najua, nilienda Sugoi, tulikuwa tunalala kwa nyasi na ng'ombe.
Tamko la siku. You're listening to Radio Mshindi, Radio Mshindi 104.0.